Shalom mwana wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Habari zenu wote pale popote mlipo. Mimi ni Apostle Medard Ayubu Issa wa Ebenezer Church Supreme, madhabahu ya Mungu moto ulao, mahali pa makimbilio Chanika Magenge, kanisa liko hapo Dar es Salaam, Tanzania. Nimekuwa nikihudumu muda mrefu, miaka kadhaa katika uinjilisti, miaka mingi Tanzania yetu hii, Kenya kwa ujumla, maeneo mengi wananifahamu. Mombasa, Likoni, Mombasa yote ya Kisauni, Changamwe, nimehubiri kote huko, maeneo mbalimbali nimepita huko, nimezunguka Nairobi, nimezunguka yote Zimmerman, nimezunguka maeneo yote ya Molo, panaitwa Molo, sehemu moja kuna baridi kali sana huko Kenya. Nimehubiri maeneo mengi ya pale pia. Hapa panaitwa uwanja wa nani ulipo Kasarani, Mwiki yote hiyo. Kwa hiyo maeneo mbalimbali nimehubiri kwa miaka ya kutosha, lakini baadaye nikaja kufungua huduma katika Tanzania yetu na sasa niko hapa. Lakini leo nakukaribisha kwa ajili ya kitu kimoja na tangazo langu rasmi kwa ajili ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 na tarehe 8 mwezi wa 3. Tarehe 7 ni Jumamosi, tarehe 8 ni Jumapili. Siku mbili hizi ni siku za muhimu sana kwa ajili yetu mimi na wewe. Mungu wetu ana jambo la kwenda kufanya watoto wake katika kanisa letu hili. Kwa hiyo nakualika wewe baba, mama, kijana wa kiume, binti na ndugu na jamaa, rafiki wote, wewe uliokoka na wewe ambaye hujaokoka, uje kukutana na neema ya Mungu ambayo Mungu ametuambia tukutane nayo. Kuna maombi ya kufunga ile Jumamosi, lakini na ibada hiyo tutaifanya hapa kanisani hiyo tarehe 7. Lakini tarehe 8 Jumapili tutafanya ibada ambayo itakuwa na mavazi rasmi, mavazi meupe. Kuna maana ya kuvaa mavazi meupe. Useme tu mabana ama nabii jamani, hapana. Ni hivi, kila vazi lina maana yake. Watu wa giza wanajua, hata watu wa nuru wanajua baadhi yao lina maana, lakini vazi jeupe lina maana nyingi sana. Nitakudokezea uchache kidogo hapa. Ya kwanza ni kubeba utukufu, kudhihirisha utukufu wa Mungu. Lakini ya pili, vazi jeupe alichukui bad energy. Kuna energy mbaya ulimwengu wa roho ambazo hizo zinakwendaga kuingia kwenye miili ya watu. Watu hawajui kwamba rangi inaweza kutap energy mbaya ama energy nzuri, lakini vazi jeupe linaenda kuchukua energy iliyo sahihi ambayo Roho Mtakatifu anahusika katikati yake, kwa sababu siku hiyo Jumapili ibada hii Roho Mtakatifu atahusika. Kwa hiyo kuna kitu utaenda kuadapt ulimwengu wa roho, kwa sababu Bwana Yesu anatenda kuachia mambo makubwa. Kuna kitu kinafanyika ulimwengu wa roho, na ni mwezi huu ambao ni mwezi utakuwa ushindi mkubwa sana, huu mwezi wa 3. Kuna matokeo mengi mlikuwa mnayatarajia, mtaenda kuyaona. Kuna mambo mengi mlikuwa mnamwomba Mungu muda mrefu, hakika nakueleza, niko kama shahidi hapa, utaenda kuyaona ya matokeo. Kuna mambo mengi ulikuwa unajiuliza maswali mengi, majibu yanapatikana katika mwezi huu pia. Na kuambia ndivyo ilivyo. Kwa sababu gani? Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Namba moja ni Mungu mwenyewe. Namba mbili pia Mungu mwenyewe yuko pale. Namba tatu Mungu yuko pale. Ndio maana kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio miungu watatu, no. Mungu yuko Baba, lakini kuna Mwana wa Mungu na kuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo kuna utatu mtakatifu ambao sio miungu watatu. Watu wanakosea sana. Mungu ni mmoja aliye Baba wa milele, lakini kuna mwanawe pekee ambaye Yesu Kristo, na kuna Roho wake Mtakatifu ambaye yuko kwa ajili ya kuhudumia kanisa mpaka sasa, na hata unyakuo yeye ndio muhuri ya kunyakua watu kumuona Yesu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hauwezi kunyakuliwa. Huo ni ukweli, kwa sababu ya utakatifu wa Bwana. Kwa hiyo utapokuja Jumamosi tutakuwa na maombi ya kufunga, lakini pia kuna kitu Mungu amezungumza, utaenda kukisikia siku hiyo. Siwezi kuongea sasa hivi. Hili ni tangazo la kukaribisha mtu wa Mungu, rafiki, jamaa, ndugu, watu wote karibuni sana. Na wale watu wanaonifahamu pia karibu, na wale ambao hamnijui pia karibu. Karibu sana. Najua wengi mnafahamu nikisema kitu huwa namaanisha nazungumza nini. Mimi sio mhubiri nazungumzia njaa, sio mhubiri ninayezungumza kwa sababu tu nataka kuzungumza kuwavuta watu. Hapana, mnafahamu mimi napenda neno la Mungu la ukweli, na kweli namweka mtu huru. Na mimi Yesu aliniambia nihubiri kweli tu. Kwa sauti yake aliniambia kabisa, watakase watu wangu kwa ile kweli, neno langu ndio kweli. Na mimi nikasema asante. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba niko tayari kusema kweli.
Na kweli daima ina nguvu. Karibu kwa namna ya pekee. Mungu yuko na watu wake bado, amesaza watu wake duniani bado, bado na watumishi walio halali wako original duniani, bado kuna watumishi masalio ya Bwana aliyowaacha kamili, wanaokwenda kufanya kazi ya Mungu kwa nyakati za mwisho ambazo ni za hatari, za manabii wa uongo, za watumishi wa uongo na kila namna ya uongo. Maana kila kitu kina original na feki. Ukiona kuna feki ujue original ipo. Nimeona watu wengi wakisema tu manabii wa uongo, manabii wa uongo, alafu hawasemi wa ukweli. Lakini lazima useme wa ukweli wapo, wa uongo wapo. Wachungaji wakiwepo wa ukweli, wa uongo pia wapo. Kila kitu kina original na kina feki. Kwa hiyo karibu sana upate kwa pamoja na sisi. Ibada itaanza Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka kuendelea saa 7 mchana. Hiyo siku ya ibada ya tutakuwa tunafunga. Na Jumapili tutakuwa tena hapa tukikutana katika mavazi yetu, vazi jeupe. Karibu kwa vazi lako jeupe kabisa. Mimi ni kuhani, Mungu ameniweka, nami niko tayari kukuhudumia, na nabii wa Mungu yuko kwa ajili ya kukuhudumia. Ni nabii mke anaitwa Happiness John. Kwa hiyo utakutana naye hapa pia. Mungu ali hai akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.